Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusikie makofi ya Yesu. Mimi nasikia yale hayakuwa ya Yesu. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ni siku njema, siku ya baraka, siku nzuri ambayo tumeuona mchana wa leo. Amena. Hivyo tunaenda kumshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupatia tena siku ya leo tungali hai. Jina la Bwana libarikiwe zaidi. Amena. Vile vile tunamshukuru Mungu kwa neema hii ambayo ametupatia tena siku ya leo, kuona vema aweze kututumia tena kama chombo. Tunasema Mungu apewe sifa zaidi. Amena. Vile vile shukurani kwa baraza nzima la kanisa, tukisema asante sana kwa kutupatia neema hii na kibali hiki cha kuona vema tuweze kutoa maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana wazee wetu. Amena. Basi bila kukawia tutakwenda kuingia kwa neno letu moja kwa moja. Kwa wasionijua, ninaitwa Esther, ninaokoka, ninampenda Yesu, nimeolewa, nimezaa sana watoto wengi kibao. Amen. Basi tusimame ili tuweze kusoma neno la Mungu. Haleluya. Najua leo ni siku yenye baraka, maana wakati nilipokuwa nikiomba Mungu aweze kutupatia neno, Mungu aliweza kuleta neno. Na alipoleta neno, cha kushangaza, tulipokuwa kwenye ibada Friday, Mungu akaenda kuzungumza lile lile neno ambalo alinipatia. Mimi nikaanza sasa kuuliza Mungu, sasa mbona neno ambalo umenipa ndo hili ambalo limekwenda kuzungumzwa siku ya leo? Mawazo yangu nikasema, acha kumbe nibadilishe, labda Mungu anaona imekamilika. Lakini Mungu akaniambia ya kuwa bado haijakamilika. Amen. Eti kwa ushuhuda wa wawili au watatu kila jambo linakamilika. Hivyo Roho wa Mungu akaniambia niweze kusema tena lile lile neno ambalo tulilopewa Friday. Amen. Hivyo ninakuwa na imani ya kuwa Mungu anakuwa na jambo anataka kufanya kwa kanisa lake. Na ikiwa tutafungua mioyo yetu kweli kweli mbele za Mungu, hakika Mungu atatenda jambo. Amen. Basi tusome neno letu la siku ya leo. Fungua Mhubiri 3. Mhubiri 3 tutasoma mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Na mwingine atatufungulia Ayubu 14 na mstari wake wa kwanza anaruka wa 5. Hiyo mistari miwili. Kwa hiyo aliyejaliwa neema anaweza akatusomea
Mhubiri 3 mstari wa
mstari wa kwanza hadi wa pili.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ubarikiwe sana Baba.
Kwa kila jambo kuna majira yake
Kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
2.
2 nasema
Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
eti kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa,
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Yaliyopandwa. Amen.
Amen. Mwingine atufungulie Ayubu 14 mstari wake wa kwanza, nasoma ule mmoja kisha unaruka 5, na mwingine atatutayarishia Zaburi 90 na mstari wake wa 12.
Ayubu 14 mstari wa kwanza inasema, mtu ni mtoto, ni mtoto tu kwa mwanamke, huishi siku chache tena zilizojaa taabu.
Inasemaje mama? Amen. Amen.
Alafu mstari wa 5,
Mstari wa 5 unasemaje mama?
siku za kuishi binadamu zimepimwa.
Zimepimwa.
E Mungu, umeipanga idadi ya miezi yake, hawezi kupita kikomo ulichomwekea.
Amen.
Amen.
Amen. Tunasoma katika hiki Kiswahili kingine, nimesikia hicho cha mama, Kiswahili cha Zanzibar, sijui cha Kongo. Kwa hiyo mwingine atufungulie katika Kiswahili kingine ikiwa uko na Kiswahili tofauti na hicho, ili tuweze kusoma pale tena.
Ayubu
Ayubu 14 na mstari wake wa kwanza na pia unaruka 5.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ubarikiwe.
Ayubu 14 tunasoma mstari wa kwanza tunaruka 5, inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke
Inasemaje baba? Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke,
siku zake za kuishi si nyingi,
siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu.
naye hujaa taabu.
5 inasema nini?
5 nasema kwa kuwa siku zake zimeamriwa,
Kwa kuwa siku zake zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe Mungu, nawe umemwekea mipaka huyo mwanadamu asiyoweza kuipita.
hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiweza kuipita. Amen.
Amen. Tumesikia neno la Mungu. Mwingine atumalizie katika Zaburi 90 na mstari wake wa 12.
Zaburi 90 na mstari wa 12 unasema hivi: basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
Unasemaje baba? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu,
tujipatie moyo wa hekima.
tujipatie moyo wa hekima.
Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Tukae katika jina la Yesu. Amen. Somo letu ambalo tutakaloliongea siku ya leo, ama neno ambalo tutakalolizungumza siku ya leo ni kwamba usipoteze muda. Ambie aliye karibu na wewe, umwambie usipoteze muda. Usipoteze muda. Unaweza ukajiambia sasa we mwenyewe, myself, mimi mwenyewe nisijipotezee muda. Amen. Hilo ndilo neno ambalo Mungu amesema tuweze kulizungumza na niweze kulifikisha kwa kanisa. Tunataka kuzungumza kwa habari za muda. Tumesoma katika Mhubiri 3 na mstari wake wa kwanza. Maandiko yametuambia ya kuwa kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kisha akatuambia eti katika hayo majira kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Alafu nilikuwa nikijiuliza kwa nini huyu mtumishi wakati alipokuwa anasema kuhusu mambo yaliyoko au majira yaliyoko, kwa nini aliweza kuanza na kuzaliwa? Maana ukishuka hapa amesema mambo mengi, lakini cha kwanza alisema kuna wakati wa kuzaliwa, kisha akaja kumalizia na wakati wa kufa. Kisha mambo mengine yakafata huko chini. Kuna wakati wa furaha, wa kulia, kuna wakati wa amani, kuna wakati wa vita. Roho wa Mungu akaniambia ya kuwa haya yote ambayo umeyaona hapa chini, hakuna jambo linaweza likampata mwanadamu kabla hajazaliwa. Amen. Ni kwanza uzaliwe, na ndipo haya yote utakwenda kuyafikia: kukosa furaha, kuwa na furaha, kupata amani, kukosa amani. Na mwisho wa hayo yote kuna wakati wa kufa. Kwa hiyo wakati ni jambo ambalo Mungu peke yake ndiye aliliweka. Ameweka wakati na majira, na katika wakati na majira akasema kila jambo linakuwa na wakati wake na majira yake na kusudi la Mungu kuweza kutimiza lile jambo. Na ndipo Ayubu akaenda kutuambia eti mwanadamu yoyote aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache hapa chini ya jua. Siku zake za kudumu ni ndogo sana hapa chini ya jua, nazo zimejaa taabu. Kwa sababu gani? Mungu mwenyewe ndiye ameweka siku za kila mwanadamu kuishi hapa chini ya jua. Jua kwamba Mungu anapokuleta kila mmoja wetu hapa, Mungu kamwekea siku zake za kuishi hapa chini ya jua. Na katika siku hizo Ayubu anaendelea kusema, naye Mungu ametuwekea mipaka. Yaani kuna mpaka ambao mwanadamu hauwezi ukauvuka. Mwisho wake utavuka katika hii dunia na hautakuwa tena katika dunia. Na ndipo Zaburi akasema, basi Bwana, kwa sababu hiyo umetuwekea mipaka na Utujulishe basi kujua kuzihesabu siku zetu ili tuweze kujipatia hekima. Amen.
Amen.
Chanzo cha hekima ni kumjua Mungu. Ili tujipatie hekima. Tukijua kuzihesabu siku zetu, tutajipatia hekima ndani yetu ya kujua namna gani ambayo ninaweza nikaishi na hizi siku ambazo Mungu amenipatia. Tukijua ya kuwa siku ambazo tulizo nazo za kuishi hapa chini ya jua, maandiko yanatuambia ya kuwa ni chache, ni fupi, ni ndogo. Lakini kwa jinsi huwa tunaishi katika dunia ya leo, wengi huwa tunadhani ya kuwa tuna miaka mingi ambayo tutaishi hapa duniani, pasipo kutambua ya kuwa tuna mipaka ambayo Mungu ametuwekea. Na kwa sababu hiyo ndio maana Mungu amependa kutuambia ya kuwa tusipoteze muda siku ya leo. Amen. Kanisa, tusipoteze muda, kwa sababu muda wa kila mtu alio nao Mungu amemuwekea ule muda, na ule muda wako ukiisha, usipoutumia vizuri, hakuna tena kitu ambacho unaweza ukafanya. Kwa sababu gani? Muda wako umekwisha. Na ndio maana Mungu amesema nije nisisitize hili jambo. Maana Friday walituambia eti mtafute Mungu wako bado ungali hai, bado anapatikana. Alafu akaja kusisitiza nije kuambia ya kuwa tusipoteze muda. Yaani imeonekana ndani yetu kuna watu ambao bado tunapoteza muda pasipo kujua kuzihesabu siku zetu za kuishi hapa chini ya jua, tukifikiri ya kuwa tutaishi milele na milele hapa chini ya jua. Lakini sio hivyo. Mungu amesema ametuwekea mipaka, na katika mipaka ile hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuipita. Haleluya.
Amen.
Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuipita. Kwa hiyo huu muda ambao Mungu amempatia kila mwanadamu, hii tunaita ni zawadi. Amen. Maana kitu chochote ambacho haukugharamia, jua kwamba ni zawadi ambayo Mungu anakupatia. Na Mungu ametupatia zawadi ya maisha ya kuishi hapa chini ya jua. Kila mtu amemwekea na muda wake kanuni ambao ataishi hapa chini ya jua. Na akijua ya kuwa huyu mtu kwa gisi nimemleta katika dunia hii, ninakuwa na shabaha na malengo ya yeye kufanya kitu kwa ajili yangu. Hivyo Mungu anajua kwa muda ambao amekupatia, ana imani una uwezo wa kutumia vizuri na kuweza kutimiza malengo yote ambayo Mungu anataka uweze kuyafanya katika dunia hii. Lakini jambo moja tu, wanadamu wengi tunapoteza muda, na ndio maana Mungu amesema tusipoteze muda. Hii ni zawadi ambayo Mungu ametupatia ya kuishi, ambapo bado tunaishi. Ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Hivyo ametuambia tusipoteze muda. Sijui muda ambao Mungu amekupatia, kipimo ambacho amekuwekea wewe uko unakitumia namna gani? Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Sijui uko unatumia namna gani. Maana Mungu ameangalia na kutazama, ameona watu wengi tuko tunapoteza muda pasipo kufanya yale ambayo yanatupasa kuyafanya kwa ile zawadi ambayo Mungu ametupatia, ambao ni uzima ambao ametupatia kwa muda mchache wa kuishi hapa chini ya jua. Ameona wengi tuko tunafanya mambo ambayo hayana faida kabisa ya muda ambao tunaotumia. Na ndio maana Mungu amesisitiza. Sasa sijui wewe uko unatumia muda wako namna gani. Lakini kaniambia mambo matatu. Kaniambia mambo matatu tuweze kuja kuyazungumza na uweze kujiangalia katika haya matatu. Kasema hivi: ukijikuta hauko katika haya mambo yote matatu, na wewe umesikia neno lake, kwa yoyote ambayo uko unayafanya hapa chini ya jua, jua kwamba uko unapoteza muda. Amen. Kwa yote ambayo uko unayafanya hapa duniani.
Ukijikuta katika haya mambo matatu, haumo katika mojawapo ama haumo, jua kwamba uko unapoteza muda. Na amesema ujichunguze vizuri, uangalie, kwa sababu muda wako ni mchache, muda wangu ni mchache. Anatamani tuweze kuyatenda yale ambayo anataka tuweze kuyatenda. Haleluya.
Amen.
Na jambo la kwanza ameweza kuniambia ya kuwa jambo la kwanza ni kumwamini yeye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ya kuwa ukijikuta haujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na haujabatizwa, haujamkiri Kristo, yote ambayo uko nayafanya, Mungu anasema unapoteza muda. Na Mungu akusaidie ili unaposikia sauti ya Mungu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Haleluya kanisa. Tunaposikia neno la Mungu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Anasema iwapo unaweza ukafanya kila kitu katika dunia hii, usaidie watu wa kila aina, uwe na roho nzuri ya aina gani, ukijikuta ndani yako haujamwamini Kristo Yesu, Mungu anasema uko unapoteza muda. Kwa sababu kazi yote ambayo uko unaifanya kama hujamwamini Kristo, iwe kazi ni nzuri, yawe ni matendo mazuri unayoyatenda, lakini yakiwa ya kuwa haujamwamini Kristo, haujamkubali Yesu, anasema uko unapoteza muda, na muda ulio nao ni mfupi, ni mchache. Amena. Ni mchache. Na ni vizuri sana. Mimi nilishukuru wakati alipoleta neno hili na nikaenda kuangalia kanisa tunakuwa na programu ya ubatizo ambao ni muda mzuri. Sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akapoteza tena muda wa kuweza kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na sauti ya Mungu iko inasisitiza, na maji unaoneshwa, maji ndiyo haya. Mungu anasema umwamini ndani yako. Sidhani kama kuna mtu ambaye ataweza kusita. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza katika maisha yetu yote. La kwanza, Mungu anasema tumuamini yeye Yesu Kristo. Usitazame eti mimi sifanyagi dhambi, mimi sitendagi kitu chochote kibaya, mimi situkananagi, mimi sifanyagi nini, mimi kwanza nakuwa nasaidia watu sana, nakuwa na roho nzuri sana. Yote ni vizuri ikiwa uko na roho nzuri, lakini nikwambie ukweli wa Mungu. Anasema kama haukumwamini yeye Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata ufanye hayo yote, moja kwa moja muda utakapokuishia, moja kwa moja utaingia jehanamu. Utajikuta uko katika hukumu. Na kama Mungu amesema ni kwa sababu anatupenda. Haleluya kanisa.
Amen.
Anatupenda na hataki hata mmoja wetu aweze kupotea. Na jambo la pili ambalo ameweza kulisema, kwa kuwa kwa muda ambao tulio nao, ambao Mungu ametupatia, jambo la pili la kuweza kufanya kama mwanadamu, tumkamate Mungu serious. Amen. Tumkamate Mungu serious. Maana ametazama na kuona wengi tumepata ile neema ya kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wengi tumepata ile neema ya kukiri na kusema, Bwana mimi nakuamini, wewe ndiye mkombozi wangu, wewe ndiye mfariji wangu. Lakini amekwenda kukuta wengi kati yetu hatukamati Mungu serious. Akimaanisha nini? Ya kuwa tunamwamini tu Kristo, lakini tunashindwa kutembea katika mapenzi yake. Tunajikuta tumemwamini Yesu Kristo, tumeishabatizwa, tumeshakiri kwa kinywa chetu, lakini unatazama mtu ambaye amebatizwa, amekwisha kukiri, anaishi jinsi anavyotaka yeye. Hataki kusikia neno la Mungu linasema nini. Mungu anasema utembee namna gani? Mungu anasema ufanye nini? Anasema tutakapoishi maisha kama hayo, hata kama umeshabatizwa, muda wako ukiisha, Jua kwamba uko unapoteza muda. Haleluya. Jua kwamba uko unapoteza muda. Na amesema tusipoteze muda. Ni muda mzuri tuweze kuishi katika njia inayompendeza Kristo. Tuweze kuishi katika kufata neno lake. Tuweze kuishi katika kutembea na kumfanana Kristo. Yale matendo ya Kristo yatufanane. Na ndipo pale tutaitwa Wakristo kweli kweli. Mungu aweze kutusaidia kanisa. Haleluya.
Amen.
Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kutembea katika uongozi wa Yesu Kristo. Maana wengi tunabatizwa lakini tunataka tuishi jinsi tunavyopenda. Hali yako uliyokuwa nayo, kama ulikuwa mtu wa hasira zamani, unasema mimi hivi ndo gisi nakuaga, siwezaki kujizuia kabisa. Lakini unapomwamini Kristo, kuna mambo ambayo Kristo anapaswa yabadilishe, na yale yanabadilishwa na neno la Mungu. Hivyo anataka katika kuishi kwetu, huu muda ambao Mungu anatupatia, Mungu anataka tuishi katika kumpendeza yeye, tuishi katika kufata sheria zake, tuishi katika kufata yale ambayo anayotaka tuyafanye, kanuni zake, kanuni za ufalme wa mbingu. Na hapo kweli tutakuwa tuko tunaukomboa muda. Yale ambayo tutakuwa tunayafanya, tutakuwa tunayafanya yaliyo na faida. Maana mwisho wa kupoteza muda, mwisho wake inakuwaga ni majuto. Amen.
Amen.
Mwisho wote wa kupoteza muda, utakapokuwa na kitu cha kufanya, ule muda ukikuishia, unaanzaga kujuta. Kwa nini nilipoteza muda kiasi hiki? Kwa nini sikutambua niweze kufanya hili wakati nilikuwa ningali na muda wa kufanya? Unaanza kujuta. Na majuto hapa kwagi msaada tena unapoanza kujuta. Hilo ni jambo la pili ambalo Mungu ametuambia. Iwapo umepata neema ya kumwamini Kristo, umepata neema ya kubatizwa, umepata neema ya kumkiri, anasema ni vizuri utembee sasa katika mapenzi yake, ujitahidi jinsi yote kile ambacho anachokataa Mungu, hakikisha unajitahidi kukiacha, na kile ambacho Mungu anapenda ukifanye, hakikisha unakifanya. Haleluya.
Amen.
Na jambo la tatu ambalo amekwenda kutuambia, amesema wakati tunaishi, muda ambao Mungu ametupatia ni kwa sababu tuweze kumtumikia. Amen. Tuweze kumtumikia. Mungu amekuleta katika dunia, hakukuleta bure bure. Amekuleta, yuko na kitu ambacho ameweka ndani mwako ili uweze kukifanyia kazi, kilete wengine kwa Yesu, kioneshe wengine msalaba wa Yesu, kioneshe wengine njia ya kwenda mbinguni. Lakini ametazama kati yetu, wengi wako wanasema nitamtumikiaga tu, nitafanyaga kazi ya Mungu tu, nitamtumikiaga tu, pasipo kujua ya kuwa muda tulio nao, Ayubu anasema muda tulio nao, kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, muda ni mfupi. Ni mfupi. Na hivyo ukisoma katika Yohana, mmoja atusomee Yohana. Yohana 9 na mstari wake wa 4. 9:4 Yohana. Inasemaje?
Yohana 9:4 inasema,
Yohana 9:4 inasemaje baba?
imetupasa kuzifanya kazi zake
Imetupasa kuzifanya kazi zake
yeye aliyenipeleka,
yeye aliyenipeleka,
maadamu ni mchana,
maadamu bado ni mchana, usiku unakuja kanisa, Asipoweza mtu yoyote kufanya kazi.
usiku waja, usipoweza mtu kufanya kazi. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Huyu ni Yesu mwenyewe ndiye alikuwa akisema hapa. Eti inatubidi kufanya kazi ya Mungu, bado ni mchana, usiku unakuja, asipoweza mtu yoyote. Ukijijua uko mtu, usiku utakapokuja hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Sasa wewe ungali unasubiri nini kumtumikia Mungu? Bado ungali mchana. Bado ungali mchana.
Kwa kila mwanadamu anakuwa na asubuhi, anakuwa na mchana, anakuwa na jioni na anakuwa na usiku. Sasa kungali mchana, umeshapita asubuhi yote, hivi tunakuwa mchana. Kwa nini unashindwa kusimama ufanye kazi ya Mungu? Mungu anasema bado kungali mchana, usiku waja asipoweza mwanadamu yoyote kufanya kazi. Huu mchana alikuwa anamaanisha nini? Huu mchana alikuwa anamaanisha nini? Mchana ni nini ambaye anatuambia ya kuwa bado mchana? Mhubiri 12 na mstari wake wa kwanza unasema, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema ya kuwa mimi sina furaha tena. Eti kabla ya jua na mwanga na nuru na mwezi havijatiwa giza, ni muda wa wewe kusimama na kumtumikia Mungu. Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko tunasikia gisi Roho wa Mungu anatuzungumza. Muda ungali mchana ndio muda wa kumtumikia Mungu.